Mi naboeka kuongea kuhusu bullshit, okay? Okay. Msifikiria mimi siboekangi na bullshit. I really need inspiring content or something substantial. But nitawaambia time na feel ni kama naongelea or na report on some bullshit. Okay? I hate bullshit. Apparently Mauru Gwash ametishia hawa vijana wamekuwa wakimitate. Actually, what's their names? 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 Najua jina yao. Nimeangalia page yao. Anyway, amewa DM, amewaandikia kwa DM. This was on tuwezi confirm the day, but you can say he said, "Yo Buda, hizo komedi zako unajua," anasema, "Yo Buda, hizo komedi zako unajua unajibamba na nani wewe? Chuja hizo ugwanis. Oh, chuja hizo ugwanis, ugwanis." Okay, who are these guys? I think I've talked about them here, but guys, just as I said, I hate reporting on bullshit. Na feel to na go through some circle of bullshit. So I say they've been doing a really good job. Mbono, Mauru Gwash, you are focused on the wrong people. Mauru Gwash, just 10, 14 days ago, ni nyinyi mmeenda side za Doni. Mmehire maboys wa Kiamaiko, mnataka watishie kina Buruklyn Boyz after wamedrop stima. Mnatoka kwa hiyo scene, mkiwa kwa Masenke, mkirecord, mkiwa kwa live mkisema, "Yo, OB ndio plan B." Mauru Gwash akiwa na Toxic kwa bike. Nimekuwa nikisema it feels like Mauru Gwash doesn't want to go clean with his music. Toxic in his other end, on this other end, he's been legitly trying to make his money clean from the word go with music. Nikatoa a comparison on watu wenye wana watch Power or wamewahi watch Power. Kasema Toxic is Ghost, Mauru Gwash is Tommy. Okay. Mauru Gwash sasa after walienda hizo side za Donholm wakasema OB ndio plan B. These words bite him back in the ass. OB ikakuwa plan A. Hii siku ya Kiamaiko enye how my youth waliamua yo wataambush ase or watatoa hizo stress kwa kina Toxic, kina Mauru Gwash, since walifeel underpaid wakalipa 200 bob. After all that case, OB ikakuwa plan A, ikabidi waende pia waandike report kwa police station. Why am I saying this? It's because as I said, I hate reporting on bullshit. Mauru Gwash, sasa mbona unajisumbua with some nobodies, just some normal regular guys that are mimicking your sounds? If anything, they are making your music more popular.
34 ndio huu.
Narauka ngware na meno si brush na niko na mengo imerast.
Na mameno njei na kula mashash, gambu doluku sitambui clarks. Kama John ni weak, mimi ni Mo, niko kwa chom na sukuma mandom.
Wakienda daro nilibaki dom, mulalisha kutoka before.
Mauru Gwash, unajisumbua nini na mbona unajisumbua na wase?
Funga mdomo.
Just these are regular people. Enda ufight na wasanii wengine.
Wananidiss tukipatana wanaanza ma apology. Wanadai na kapalot na misi apology. Niite msee wa bucha unadungwa mengo 70. Tunakuzika 34 haufiki mochari.
I hope guys mnajua. Now I thought Mauru Gwash was actually scraped by the knife, but it's now clear, it's evident. According to Master Wong, okay, alisema yo alikuwa stabbed kwa hip hapa kwa haga, karibu na haga, na ingine ilikuwa kwa mkono, ingine ilikuwa kwa mkono. Najua moja iko kwa thigh, kwa hip, na ingine on his back. I think on his back right here. Okay, Mauru Gwash still soon atarudi IG live, but guys, just as I said earlier, I hate reporting on bullshit. Mauru Gwash, the gang leader.
Tryna squash no beef, nigga. We into it till you die.
Mauru Gwash nashuka nalala na hii balaclava. Mauru Gwash OB ikakuwa plan A. What the fuck? What the fuck? Mbona jisumbua na ase?
Siku hizi stova ziko, siku hizi mi ndo navuta kerosene. Mavidevu hapa utahitaji steroid.
Wait.
Leo na kunywa rati nimechorea makerosi.
Kerosene.
Nilikuwa mbigi mokoro akiwanga mtoi. Wananiita
Jo, 34 ndio group. Box imesundwa.
Box imesundwa Crips.
Wapatie.
T-box imesundwa Crips. Niliona mnaita 34 bricks. Oh, mliacha kuita 34 bricks, mnaita 34 brides. Sasa jana nimeona mnaita 34 chicks. Yo, these are not my words. This is what these guys are saying. Mmeanza kuita 34 brides, 34 chicks. What the fuck?
Yeah. Wapatie.
Kitambo tulikuwa wagondi.
Wagondi?
Kwani bano ngapi tumechai watoi? Ukidai unaweza uliza manati. Nikitoa dikwara kila mutu lala chini.
Kila mtu lala chini.
Napiga doba ndo nipate pesa. Nibuse economy, niache kuibia mayut, nisare ugondi.
Ni boost economy. Niache ugondi.
Siku hizi foreign hazishike, navuta kerosene.
Niache kerosene. Anyway,
Karibu waninyorie.
why Mauru Gwash? Why do you feel like you need unajisumbua na watu hata wako kwa music scene? These are regular nobodies. Okay? I hate reporting on bullshit, just as I said. Anyway, acha ni plug vitu mimi na feel nimeona vitu poa poa, okay? Okay, pia kuna apparently someone alikuwa posting. I've come across him. Apparently he's throwing shots at Bboyz. How relevant is this? How relevant is he for it to be important? I don't know. I don't think it's very relevant. Nimekuja across him in 2025. Kwa hii ngoma inaitwa Stick, actually. You can see I have a red line. Okay. But apparently, kwa hii ngoma mpya, he's dissing or he's throwing shots at kina Bboyz. Why? I don't know. Where he wants this to head, I don't know either.
Tano nonsense.
Anaita tano nonsense instead of tano nane. Guys, I'm sorry. I hate reporting on bullshit a lot.
Tano nonsense. Them are dead boy. Nobody can diss and feel like everything okay. Boronja community. Ground Johnny Nari
As in, sijui kama ako associated na kina Toxic or kina 34 for him to feel like he needs to respond to kina Buruklyn Boyz. That's nimetitle hii video ya juzi time kina Buruklyn Boyz wameenda kuperform Habano's Lounge Club, their club appearance. I think it's one of the first club appearances in a long time. I've said now Buruklyn Boyz are getting booked, hoes are getting took. Okay, this is what I saw.
anaku mafriza. Kuna falali dos kwa mrota. Akwambiwa iza. Hindo beef itapunguza kerere.
Bro, kwani komp yangu inaanza kujam na hata sijaifanyisha makazi. What the fuck? Nini? Acha ni reduce quality. I'm sorry, but it will happen again. This is apparently the song.
Boy. Nobody can diss and feel like everything okay.
Tano, ndio amesema tano nonsense.
Tano nonsense. Them are dead boy. Nobody can diss and feel like everything okay. Boronja community. Ground Johnny Nari anaku mafriza. Kuna falali dos kwa mrota. Akwambiwa iza. Hindo beef itapunguza kerere. Ambia Julius, yeni dead ka Nyerere.
Nyerere.
Uliza Emright, ziko wapi mambege? Ziko wapi mambege? Hard bars ka titanium, na kwa street tulifall aluminium. Tulikuwa manchi, so you beef tulinyam. Bila masanse mwezi round mwezi kam. Pigwa kiboko hizi streets zina ngam. Mbona una jam? Hindo beef itapunguza kirehere. Ambia Julius ni dead ka Nyerere. Uliza Emright, ziko wapi mambege?
Nyerere.
Ambia AJ, hizi kicks namba 1 ni namba 5.
Ama nane hizi kick tumeankwa stima. Gwanda zao tuliankwa stima, tuliankwa stima. Papa zao tuliankwa stima, tuliankwa stima,
Nilipendea El Quapo from the first song nilisikia, nilifeel a lot of that Jamaican Caribbean vibes, pop can-ish vibes. So it just makes sense whatever he's cooking. But sielewi the context of his beef, of his problem with kina 58.
tuliankwa
Okay? We need you to explain to us ni nini shida, ni wapi nini, mbona sasa unawaingilia?
stima.
Because ina feel just it's random, it's out of nowhere. Nahitaji kuwa kama ile ya Baba Hakim time alikuwa anasema yo, akiexplain kwa ile ngoma ya kwanza Lady Stocks, ikali explain yo tulikuwa tufanye collab after jina yako imeshika ikakuwa nayo you don't haudai kufanya shughuli blah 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 all that shit.
Gwanda zao tuliankwa stima, tuliankwa stima. Tupa zao tuliankwa
Anyway, what else have I seen?